الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad. مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. نويت التعلم والتعليم والتذكرة والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم، نويت تكثير سواد طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma baad, tunaendelea na darasa yetu ya mustalahul hadith katika kitabu cha Al-Qawaid Al-Asasiya cha Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Tulimalizia kuelezea al-hadith inayoitwa al-musalsal na hukumu yake. Leo tunaingia katika hadithi nyingine, al-gharib. Al-gharib anasema lughatan al-munfarid an watanihi. Gharib kilugha maana yake ni mgeni, ni mtu aliyokuwa yuko mbali na mji wake, yuko pahala ambaye ni mgeni. Wastilahan huwa man farada biriwayatihi rawin, ni hadithi ambayo amekuwa peke yake, maana yake amepokea mtu mmoja tu, bihaithu lam yarwihi ghairuhu, kwa namna ambavyo hakupokea mtu mwingine. Au infarada biziyadatin fi matnihi, au amekuwa peke yake katika kupokea ziada katika matni ya hadithi. Au isnadihi, au amekuwa peke yake katika ziada katika sanadi yake. Wasumia ghariban, na imeitwa hadithi hiyo gharib, linfiradi rawihi, kwa sababu ya kuwa peke yake yule mpokezi, an ghairihi, na wengine. Kwa hiyo kalgharibu alladhi sha'nuhu alinfiradu an watanihi, ni mfano kuwa ni mgeni aliyokuwa yuko peke yake, yuko mbali na mji wake. Kwa hiyo anapokuwepo pahala anatambulika kwa huyu ni mgeni, kwa sababu ana sifa maalumu iliyokuwa tofauti na wenzake. Kwa hiyo ndio maana ikaitwa hadithi hii gharib. Aqsamuhu, vigawanyo vya hadithi gharib. Wa huwa qismani, nayo ni vigawanyo viwili. Al-awwalu al-fardu al-mutlaq, iliyokuwa inaitwa al-fardu al-mutlaq, wa huwa an yanfarida rawi bil hadith min jami'i ruwa, nayo ni kuwa peke yake mpokezi katika hadithi na wapokezi wengine. Maana yake ikawa hadithi yake iko tofauti au imepokelewa kwa namna yake yeye tu. Mithaluhu hadith alwala'u lahmatun kalahmati nasab, kuachwa huru mtumwa ni mfano wa kuunganika kwake na yule aliyemwacha huru ni mtu kuunganika kama damu ya nasab. La yuba'u wala yuhab, haiwezi kuuzwa wala kugawiwa. Tafarrada bihi Abdullah ibn Dinar an ibn Umar. Abdullah ibn Dinar ni peke yake aliyepokea kwa Ibn Umar hadithi hii, na ndio maana ikaitwa hadithi gharib. Athani alfardu nisbi, kuwa peke yake kwa nisba fulani, sio kuwa mutlaq moja kwa moja. Wa huwa ma kana muqayyadan, nayo ni ile ambayo imejifunga, bikaunihi infarada bihi thiqa, iwe amekuwa peke yake, maanake hadithi hii hakupokea ila thiqa fulani. Fayuqalu fihi lam yarwihi thiqatun illa fulan, hakupokea thiqa hadithi hii ila fulani. Au muqayyadan bikaunihi munfaridan bihi arrawi an shaykhihi, au ikawa amekuwa peke yake mtu kupokea kwa shekhe wake. Fayuqalu, basi nasemwa infarada bihi fulanun an shaykhihi fulan, kwa hadithi hii amepokea fulani peke yake kwa shekhe wake fulani. Au muqayyadan bikaunihi infarada bihi an ahli balad, au kuwa imefungika kuwa amekuwa peke yake mtu kupokea katika mji ule. Fayuqalu infarada bihi min ahli almadinati fulan, kuwa ameipokea hadithi hii katika watu wa Madina ni mtu fulani tu. Kwa hizi zote ni katika aina za alfardu nisbi. Hukmuhu, ama hukmu yake, annahu qad yakunu sahihan, inaweza kuwa ni sahih, wa qad yakunu hasanan, na inaweza kuwa ni hasan, wa qad yakunu dha'ifan, na inaweza kuwa ni dhaif, wa huwa alghalib, nayo ni mara nyingi kwa sababu imepokelewa na mtu mmoja tu, kwa hiyo mara nyingi inaweza kuwa ni dhaif. Al-Aziz, baada ya al-gharib inafuatia al-Aziz. Al-Aziz huwa man farada biriwayatihi ithnani fi tabaqati min tabaqatihi, ni hadithi ambayo wamekuwa peke yake Katika kupokea hadithi hiyo watu wawili katika tabaka yote, ikiwa katika tabi'i au tabi tabi'i au sahaba, lakini wako watu wawili wamepokea pamoja. Walau rawahu ba'da al-ithnain jam'un, hata kama watakuja kupokea baada ya hao wawili wakaja kupokea wengi. Kwa hiyo mathalan Mtume sallallahu alaihi wasallam katoa hadithi wakasikia masahaba wawili, lakini wakaja kupokea kwa hao masahaba wawili wengi katika matabi'i, basi bado hadithi hii inaitwa aziz. Anasema hukmuhu imma as-siha, imma kuwa ni sahih, wa imma al-hasan au kuwa hasan, wa imma ad-dha'f au kuwa dhaif. Mithaluhu, mfano wake hadithu Sheikhain, hadithi ya Bukhari na Muslim inayosema la yu'minu ahadukum, hawezi kuamini, haikamiliki imani ya mmoja wenu, hata akuna ahabba ilayhi, mpaka niwe mimi kwake napendeza zaidi, min walidihi, kuliko mzee wake, wa waladihi, na mtoto wake, wannas ajma'in, na watu wote. Kwa hiyo hadithi hii rawahu Anas, amepokea Saidina Anas ibn Malik. Wa anhu, na kwa Saidina Anas waliopokea ni Qatada wa Abdul Aziz ibn Suhaib. Hawa watu wawili wamepokea pamoja kwa Saidina Anas, na ndio maana hadithi hii ikaitwa Al-Aziz. Kigawanyo kinachofuatia cha hadithi anasema al-mashhur huwa ma rawahu thalathatun fa akthar, ni waliopokea watu watatu na zaidi, walau fi tabaqati min tabaqati, hata kama itakuwa katika tabaka moja tu, si lazima kila tabaka wewe watatu, hata iko katika tabaka moja tu wako watatu, basi hii inaitwa hadithi mashhur. Walau rawahu ba'da thalathati jam'un, hata kama atakuja kupokea baada ya hao watatu akaja kupokea wengi, bado itaitwa ni mashhur. Mithaluhu hadithu inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an, hakika Mwenyezi Mungu haiondoshi ilmu moja kwa moja. Hukmuhu, hukmu ya hadithi mashhur as-siha, inaweza kuwa ni sahih au al-hasan au ikawa hasan au dha'if au ikawa dhaif. Al-mutawatir, hadithi mutawatir huwa ma rawahu jam'un an jam'in bila hasrin, ni hadithi walioipokea wengi kwa wengi bila kudhibitika idadi. Bihaithu yablughuna haddan, kwa namna ambavyo wanafikia idadi. Tuhilu al'adata tawatuhum ala alkadhibi, inakuwa ni muhali kikawaida wakakubaliana kusema uongo. Bishart, kwa sharti an yakuna mustanadu intihaihim alhis, iwe tegemezi ya kuishia kule kupokezi wao iwe ni hisia, ima kwa kuona au samaa au kwa kusikia. Fashurutuhu arba'atun, sharti zake ni nne. Ya kwanza kathratul adad, wingi wa idadi. Ya pili ihalatul adati tawatuhum ala alkadhib, kuwa ni muhali kikawaida kukubaliana kusema uongo. Wujudu tilka alkathra min alibtida ila alintiha, upatikanaji wa ule wingi kuanzia mwanzo wa sanad mpaka mwisho, maana kuanzia kwa sahaba, kwa tabi'i, tabi tabi'i, na kushuka na kushuka mpaka chini huku wawe wengi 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 wengi, na hao wengi kidhibiti chake maana yake wingi ambao hawawezi kukubaliana kusema uongo au kukubaliana kuwafikiana katika uongo. Ya sharti ya nne, an yakuna mustanadu intihaihim alhis au samaa, iwe mategemezi yao katika upokezi wao iwe ima kwa kuona au kwa kusikia wao wenyewe, sio kwa kuhadithiwa. Mithaluhu, mfano wake, man kadhaba alayya mutaammidan, hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kunizushia uongo, mwenye kunisingizia uongo kwa maksudi, faliyatabawa maq'adahu minan nar, basi aandae makazi yake na moto. Faqad jaa an mi'atay sahabi, basi imepokelewa na masahaba 200. Hukumu hii ya hadithi hii ni nini? Anasema annahu yufidu alilmu dharuri, kuwa hadithi mutawatir inafidisha ilmu dharuri, maana yake haihitaji tafakari, ikija tu inafanyiwa kazi moja kwa moja. Wa huwa min mabahithi usul fiqh, na ni katika masala yanazungumziwa katika usul fiqh. Wa hunaka bastu alqawl fi, na huko kwenye usul fiqh yamerefushwa zaidi mazungumzo kuhusiana na haya. Kwa hiyo chochote kinachopokelewa mutawatir, hiyo inakuwa yufidu alilmu dharuri, maana yake kuwa hakuna majali ya kutafakari au kufanya ijtihad au mengine. Ikija ni jambo mutawatir, imekusha habari yake, haina mjadala hapo. Tunaishia hapa darasa yetu, tutakuja kuendelea na vigawanyo vingine vya hadithi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.